Kusaidia. Unamhitaji mtu, unamhitaji Kristo ili atokee kwenye maisha yako yaweze kukusaidia. Haya, atufungue Biblia yetu sasa kwa pamoja, wote tufungue Biblia, alafu tutapita mstari kwa mstari. Kuna mambo kadha wa kadha tunaweza tukapitia, ya mwingine tutarudia, lakini mengine yanaweza kuwa ukapata jipya katika hayo. Lakini unaona ambavyo Mungu anazungumza mambo ya muhimu sana. Ameongea mambo makubwa kwa habari ya Yesu, ndio maji yaliyo hai. Hakuhitaji maji yatibuke, yeye ndio maji mwenyewe, yeye ndio mti wa uzima. Hauhitaji chochote, bali tunamhitaji Yesu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufungue, alafu msomaji wetu tusomee hapo mstari ule wa kwanza, tuone Biblia inasema nini.
Sura ya 5 kitabu cha Yohana. Sura ya 5 kitabu cha Yohana kuanzia mstari wa kwanza mpaka watatu, Biblia inasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Na watatu mpaka watatu. Yes.
Na huko Yerusalemu penye lango la kondoo, penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano.
Matao matano, yes.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kutupa historia kwamba baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi. Baada ya hiki tunaona, tulimalizia kwenye ile sura ya 4, tunamwona Yesu anatoka anapita Samaria. Amen. Baada ya kupika Samaria pale anakutana na mwanamke kahaba ambaye alikuwa pale. Na wote tulijifunza wiki iliyopita, tukaona mambo gani alifanya kwa huyu kahaba. Katika namna yake ya kuchoka bado Yesu analeta wokovu katika mji. Sasa baada ya kutoka Samaria akawa amepita, maana lengo lake lilikuwa atoke anaenda Yerusalemu, maana kuna sikukuu. Amen. Ndio maana alipita akapitia Samaria. Sasa ametoka baada ya hayo, baada ya kutokea Samaria anaelekea Israeli. Na anasema hapo baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Hapo ndipo akafanya sikukuu, akaenda Yerusalemu kufanya nini? Lakini na hapo Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Matao manake ina matawi. Pale palikuwa yale kama vidimbwi vile vya maji ambao walikuwa wanaweka kwa ajili ya kuchotea, kutawaza. Palikuwa na matao ambao walikuwa wanahifadhia maji. Amen. Palikuwa na matao matano. Sasa haya matao matano, nataka mstari wa 3 ndio tuanze kujifunza. Kuna kitu anasema hapo kwenye hayo palikuwa na jamii kubwa ya watu. Sema jamii kubwa ya watu. Lakini watu hawa walikuwa ni wagonjwa. Hapo palikuwa na viwete, hapo palikuwa na vipofu, hapo palikuwa na viziwi, kuna watu walikuwa na tumbo, kila aina ya wagonjwa walikuwa hapo. Jamii kubwa ya watu walikuwa hapo. Kwa malaika akishuka akiingia mojawapo ya yale matano, akitibua maji, kwa kazi yenu ni pale ujanja alikuwa asema masaa. Maana walikuwa wanakaa wanangoja maji yatibuke. Akifika malaika katika haya matano anaweza kaingia kwenye moja juu, na akiingia ni wa wa. Sasa kama ulikuwa umesinzia, kama ulikuwa umelala, sasa yule wa maana kumbuka walikuwa wengi. Anasema alikuwa akitokea kuruka, anatoka juu kama msale, kama jiwe. Kuna lia tui, alafu vup, akipiga tu wa, alafu wa anaondoka. Akishuka akiondoka, manake yule aliyekuwa macho, sema aliyekuwa macho. Sema aliyekuwa macho. Sema aliyekuwa macho. Yule aliyekuwa macho anatoka mbio na jirusha na miguu yako na kichwa. Kwa kama atakaingia ukitoka hapo umepona. Alafu mwingine aliingia. Kwa sasa hawa waliokuwa na kalikuwa ni kamchezo. Nini Yesu ulikuwa ni unabii. Kurudi kwa Yesu itakuwa ni kufumba na nini? Kufumba na nini? Yule ambaye atakuwa macho ndiye atakayefanya nini? Kumbuka kuna jamii kubwa ya watu wanaongoja unyakuo, lakini sio wote watanyakuliwa. Ni yule ambaye anasema msilale, iweni macho usiku na nini? Manake atatokea saa usiozani kufumba na kufumba.
Ndio ameshaondoka. Amen. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Kama malaika alivyokuwa akitibua. Na hapa fikiri, unajua ili ujue kwamba palikuwa na watu wengi. Huyu mama miaka 38. Miaka mingapi? Asingeongea idadi ya miaka kwa sababu palikuwa na watu wengi. Sasa kuna watu ambao walikuwa, huyu mama si kwamba hakuwa macho, maana amekuwa mzoefu, lakini kuna watu walikuwa macho zaidi yake. Halo. Alafu sio macho tu, walikuwa na mtu. Sema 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 na mtu. Yaani mwingine alikodi mtu, mwingine alitoa kama sasa sikiliza huyu. Nitakupa hela. Maji yakishuka wewe nikamate tu, watu piaga tu mle ndani. Wako kusubiri ataingia. Kwa wakawa na mtu amekaa hapo usiku na mchana, yeye yuko macho akisinzia, huyu yuko macho. Akawa na mtu wa kufanya nini? Ndio maana mimi sina nini? Wa kunifanya nini? Aha, kumbe amkile alimpa mtu muda mrefu hela zikaisha. Wakabakia pale kwamba siondoke. Sasa tutajifunza maana. Kwa tunaona anazungumza kwamba hapa palikuwa na tao, palikuwa na watu wengi, palikuwa na watu wengi, hata makanisani kila mmoja amekuja hapa ana shida yake. Kila mmoja hapa ana jambo lake moyoni, lakini katika hawa wote nani anapokea muujiza? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani amekuja moyo wake anataka maji yatibuke? Haikunjia kwa huyu tu. Hapa palikuwa na jamii ya watu hawa wanasubiri maji yatibuke, ili akitibuka niingie. Ndivyo tulivyo leo, tunapokuja nyumbani mwa Mungu, kila mmoja ana jambo lake. Unapoenda ndani yako umekusudia nini? Ndani yako unataka msikie Mungu anasema nini? Ukiwa hapa hautaondoka, mawazo yako yanafahamu anatokea Kristo. Mungu, naenda Jumapili, nataka nikutane na wewe, nataka uniponye Bwana, nataka useme na mimi Bwana. Vile ulivyojiandaa ndio utapokea. Kama hukujiandaa utakuwa mhudhuria tu ibada. Pale mchungaji anafika alichekesha bana. Pale alikuwa unaondoka vile vile. Lakini aliyekuja amemaanisha, naenda nyumbani mwa Bwana. Roho Mtakatifu nisaidie. Nataka useme na mimi kupitia maombi asubuhi. Mungu nikakuone katika neno lako, nikakuone. Nataka iwe Jumapili yangu unaingoja kama unavyongoja, yaani una shauku ya Jumapili kama anasema kama mlinzi angojeavyo asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa ili kuna mstari wa 4 unasemeje? Anasema kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji, basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa umempata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa wakati malaika wanakuja, anasema akisha shuka tu amepita pale, aliyekuwa wa kwanza ndiye anapona ugonjwa wake wote. Ili ujue anapona, twende ukaangalie kitabu cha Marko. Twende kwenye Marko pale, alafu tutarudi hapa. Twende kwenye kitabu cha Marko. Marko sura ya 5, alafu usome mstari wa 25 mpaka 34. Uone hata leo anapita. Nini kilitokea?
Kuanzia mstari wa 25 mpaka 34, Biblia inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka na damu kwa muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu, na amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano wa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona.
Sikia.
Mara chemchem ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga? Nawe wasema nani aliyekugusa? Ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo.
Ndiyo.
Na yule mwanamke akaingiwa na hofu Na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wagonjwa walikuwa ni wengi. Mama mwenye tatizo sio peke yako. Sema mwenye shida sio peke yako. Halo. Lakini yule ambaye anamaanisha, yule ambaye amekuja, hata leo maji yanatibuka, hata leo Yesu anapita. Huyu mama naye aliteswa miaka 12, sema 12. Ametumia mali yake yote, lakini akajisemea nitakwenda kwa Yesu, nitamgusa. Kumbe watu wengi walimuona Yesu, watu wengi walikuwa na shida, lakini walimuona wa kawaida. Huyu mama kwa sababu alikuwa amejiandaa toka nyumbani, akasema leo naenda ibadani, leo nikifika tu pale ibadani leo msiba wangu umeisha, msiba wangu umeisha. Alizingatia moyoni kutoka nyumbani ili kukutana na muujiza wako. Unaingojeje Jumapili? Unaingojeje Jumatano? Unaingojeje Ijumaa? Kwamba leo naenda mkesha, Mungu nataka uende na mimi leo, nataka nikifika tu mimi sitaki tu niweke mkono, mimi nikanyaga tu kwenye, nikikaa kwenye kile kiti tu, leo naenda kupokea uponyaji wangu. Alizingatia moyoni. Kama hawa ambavyo mmoja alikuwa sema mimi hapa lazima nitoke. Yaani malaika akitokea tu hapa halali mtu. Kwa masaa yote alikuwa yuko pale anasema malaika atibue. Wakipita kutoka pale. Afu anatoka pale amepona msiba wake. Kama alivyokuwa yule mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki, mimi nitapita pita. Sasa alipogusa tatizo sio lile tatizo, imani kutoka moyoni. Leo naenda nikifika tu pale ibadani leo, yaani ile imani Mungu aliona tangu akiwa nyumbani, ameteseka miaka 12, ametumia maji vimeisha. Sasa nakumbuka kutoka damu ilikuwa ni najisi, wangemuona wangemuua kwa taratibu za Torati. Yeye alivunja, alijua huyu ndio Bwana wa Torati. Yeye alivunja sheria. Matatizo ni ya kwangu, shida ni ya kwangu, haimuhusu mjomba, haimuhusu shangazi. Mimi nataka nipone, mimi nataka kuwa mzima. Akazingatia moyoni. Alipomaji nitaenda kugusa. Akasema nguvu zimenitoka. Sasa unajua Petro anasema, sasa Bwana, watu wote hao wanasema kugusa kwenye sindano. Mioyoni mwao walimuona ni wa kawaida. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unakuja kanisani, unasali kutoka hapo, Bwana asifiwe. Leo tumeomba kweli. Alafu utarudi na vile vile ulivyo, kwa sababu hauzingatii. Ibada ni ya moyoni. Amen. Ibada ni ya wapi? Ibada ni ya moyoni. Kama unatoa sadaka tu ili usionekane umekaa kwenye kiti, hauji kupokea baraka. Sadaka inaandaliwa. Unasema Mungu ni sadaka yangu hii. Kuna watu wanatoa sadaka ili wasiwe kuona umekaa kwenye kiti, kwa nani naye kutoa? Haizungumzi chochote, hajaomba chochote, anafika tu anaweka. Na amezungumza yote. Usitoe tu ili kumlisha mchungaji au mtu mwingine. Hatuko hapa kusema hayo, tuko hapa kumsema Yesu. Ikiwa unafanya chochote kutoka ndani ya moyo wako, yuko na sio mchungaji, hana cha kukupa chochote. Yuko Yesu anayejua shida yako. Akasema akijua tatizo lake limekaa miaka yote, akasema simama uende. Kumbe njoo kwa Yesu ndani mwa wako. Nataka Yesu leo ukakutana na maisha yangu, leo ikawa ibada yangu. Bwana, ukifika hapa utamaanisha, ukifika hapa hautacheza, utakaa ukimaanisha, kwa sababu unafahamu nimekuja kukutana na Yesu. Hautaambiwa simama uombe, hautaambiwa piga magoti, hautaambiwa inua mikono yako, maana ndani yako umekusudia kukutana na Mungu. Haleluya! Haijalishi mhubiri anayehubiri, haijalishi mwimbaji anayeimba, mimi ninachojua leo ni ibada, naenda kumwabudu Bwana, nitakutana na Bwana. Haleluya! Pigia Yesu makofi kama mnanielewa. Unaona huyu mwanamke naye Yesu alipita, walikuwa wagonjwa wengi, walisubiri Yesu aweke mikono juu yao. Yeye akasema mimi tunasubiri tu nishike pindo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende mbele kidogo. Kwa hiyo lazima ufahamu. Twende mstari wa 5. Mtao unasemaje?
Ambaye amekuwa Muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Yes. Ishi hapo. Amen. Wewe ni mama, umeweka mtu sahihi kwenye maisha, rafiki sahihi zaidi wote. Sasa unakuwa rafiki mwizi, rafiki mchawi, rafiki mbea, nini kinapanda kwako? Halo, wewe sio kila mtu anaweza kuwa rafiki yako. Wewe sio kila mtu unamhitaji. Watu wapo lakini unamhitaji mtu sahihi kwenye maisha. Haleluya. Ambaye atakuanzia mema, akisema anakuombea, anakuombea katika moyo mzuri, wala hana unafiki moyoni, anafurahia mafanikio yako. Ni wengi hao wapo. Ukisoma kwenye kitabu cha Samueli, Samueli ile wa pili sura ile ya 3, Samueli wa kwanza sura ya 3, kuna wanawake wawili ambao walikuwa wote wanakaa chumba kimoja, wote wanakula pamoja, wanalala pamoja, wote walipata mimba sehemu moja, na siku ya kuzaa alizaa siku ya kwanza, siku ya tatu akazaa. Lakini huyu rafiki yake anasema, mfalme, na alipolala alikuja rafiki yangu akamwondoa mwanangu aliye mzima akamweka kwake, akamtoa wa kwake akamweka kwangu. Nimeamka asubuhi, kumbe amekufa. Lakini sio mwenyewe, alikuwa ni rafiki mbaya, hakumuelewa. Watu kuna marafiki wabaya, kazi yao ni kuhamisha hadi na watoto wako. Unampelekea taarifa nzuri, na mshukuru Mungu, mwanangu amefaulu. Kafaulu ngapi? Kumbe amepata taarifa hiyo, anabadilisha matokeo, ametoka vizuri, amebadilika. Nini? Amempata mtu mbaya. Katika jina la Yesu nasema namhitaji mtu mama, nasema namhitaji mtu dada. Omba maombi, funga, toa na sadaka juu ya mume wako, juu ya watoto wako, juu yako mwenyewe kazini. Unahitaji boti nzuri atakayenitoa hapa nilipo. Kama huyu ni mbaya, Mungu muhamishe, tuletee mwingine, tuletee mwingine, tuletee mwingine, maana mwenye haki kufanikiwa mji ufurahi. Kuna vitu huwezi kutoka kama una bosi kichefuchefu, kupanda cheo, maana anajua cha hivi. Tunahitaji watu watano kwenye ofisi yako. Asema mzee, hamna mtu, yani yote haya hapa hamna kitu. Hamna hata mmoja, anasema hapa hamna kitu. Wanapewa wengine. Nafanya na kuja mwaka mwingine tunahitaji watu wa sita wa kupandisha mshahara. Sasa mzee, yani vitu hii ni mivivu boss, mivivu kama nini? Ni boss hiyo. Sasa hilo sio halihitajiki. Halo. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yoyote aliyepandwa na shetani kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwa jina la Yesu ninamkataa. Ondoka kwangu. Ondoka kwangu. Ondoka kwangu kwa jina la Yesu. Ondoka kwangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yoyote aliyepandwa na mizimu ya kwetu ili kuzuia hatima yangu, wewe mwanaume, wewe mwanamke, ondoka kwangu kwa jina la Yesu. Ondoka kwangu kwa jina la Yesu. Yoyote aliyeletwa na ufalme wa giza kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye maisha yangu, ili kuharibu hatima yangu, ninakukataa leo kwa jina la Yesu. Ninakukataa leo. Nakukataa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana kuletee mtu sahihi kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Bwana kuletee mtu sahihi katika jina la Yesu. Mama mmoja akawa anashuhudia, anasema alikuwa anapita shida nyingi. Akakutana na gari likasimama nyuma yake. Gari kwa nzuri. Akasema, kijana, unalia nini? Akasema, ujue tu shida, nimelala njaa, nimefukuzwa kila eneo. Akamwambia, naelewa. Chukua hela hii ikusaidie. Haleluya. Akapewa ile hela kwenye bahasha. Alipogeuka nyuma kuliona ile gari, akashangaa, wewe, umeona gari? Akasema, wewe, mahela mengine ni ya Freemason, utakufa. Jamaa akaanza kaweka hela ndani analia. Mungu akamwambia, wewe, si unaniomba hela? Mimi ndo nilikupa, katumia hizo hela. Yesu alikuja kwa sura nyingine. Haleluya. Mwambie Yesu ana sura nyingi. Mwambie Yesu ana sura nyingi. Anaweza kaja kwa mtu unayemuelewa kabisa au uliyemdharau, kumbe ni Yesu ameletwa kwako. Bwana akupe macho ya kuona, macho ya kumuelewa. Anaweza kawa amekaa naye au yuko kabisa, lakini hujui kama ameletwa kwako, maana una macho ya kutokuelewa. Sema, ee Bwana Yesu, niondolee macho ya Kukuelewa, nipe macho ya kuona, nione sawasawa. Ee Bwana, mtu unayemtuma kwangu, nipe kumwelewa, nipe kumjua, nipe kumheshimu na kumnyenyekea katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Tuone Israeli. Ukisoma Yohana sura ya kwanza, sema alikuja kwa wao, kwa nini? Alikuja kwa walio wake ambao walimwomba miaka mingi, Mungu wa Ibrahimu huje, tunateswa na hao Warumi. Akaja kwao akasema, wewe unajifanya mwana wa Mungu, wewe unataka kumuua. Hao walikuwa hawana macho. Anaweza akaja kwao, anaweza akaja kwako ukamfukuza, kumbe je ameletwa kutoka hapo ulipo. Mungu atupe macho. Unapoomba mtu, omba na macho pia, omba mtoto wako na macho pia ya kumuelewa, yamkini hana viwango kama vya kwake, hana elimu kama ya kwako, hana umbo kama la kwako, sio wa kabila lako. Anaweza kama ni mtu amevaa sura ya Mungu. Bwana akupe macho ya kumwelewa, usije ukamkataa mtu aliyeletwa kwenye maisha yako. Akamwambia mwanamke, ungelijua anayekupa maji ya kunywa, ungemwomba yeye akupe maji yaliyo hai. Haleluya. Akasema, Bwana, wewe huna kisima, unanipeje maji? Akasema, wewe, mimi ndio kisima cha maji yaliyo hai, mimi ndio ule uzima, maji yangu hautaona kiu kamwe. Kumbe alikutana na mtu sahihi kwenye maisha. Wote waliomuona wakasema kahaba, lione lione, watu wote walimtenga. Ndio maana alienda saa 6 mchana, wakati wa jua kali, wote wamekaa nyumbani. Alikuwa hana rafiki, wote walimwacha, mji mzima alijua ni kahaba, kila mtu alimtenga, lakini akatokea mtu. Sema mtu, sema mtu, sema mtu. Anajua mapungufu yako, anajua tabu yako, anajua una hasira, lakini anaweza kuchukuliana na wewe. Akamwambia, mimi ndiye yule ambaye babu zenu waliabudu, mimi ndiye Kristo unayesema naye ndiye. Haleluya, haleluya. Kumbe Mungu anaweza kaja mtu, anaweza kaja yeye kwa sura ya mwanamke. Umeona ombi la kuomba, unahitaji mtu, lakini unahitaji macho ya kuona huyo mtu. Lakini tayari yupo, lakini unaona unapita na unamkuta, kwa sababu hana sura wala umbo la kibinadamu. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu. Sasa kipengele cha pili kwenye mstari wa 10 na 13. Mstari wa 10 anasema kila unapovuka hatua moja utakutana na changamoto, usiogope. Sasa fikiria mwanamke ameteswa miaka mingapi jamani? 30 na ngapi? Na nane. Ukianza mstari wa 10 mpaka wa 13, unaweza kusema we umeshika sheria aliyosema mzee wangu hapa. Kwa nini umetoka hapa? Kwa nini umebeba godoro? Yaani hawamhurumii miaka aliyokaa pale. Wamejali dini. Changamoto ya pili akutana nayo pale. Wanataka kumpiga mawe wamuue. Mwambie usiogope changamoto. Unapofanya jema usiogope changamoto. Ili ujue, hebu soma Marko. Usifikiri mchungaji anaongea, ni soma Marko 14. Sikia 3. Marko 14, sikiliza.
Kitabu cha 4 na mstari wa 3, Biblia inasema, naye alipokuwa Bethania nyumbani mwa Simoni mkoma ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya nardo safi ya thamani nyingi, akakivunja kibweta akaimimina kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwani kupoteza marhamu namna hii? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini. Wakamnung'unikia sana yule mwanamke. Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha? Amenitendea kazi njema. Maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, na kila mwendapo na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema. Lakini mimi hamnami siku zote. Ametenda alivyoweza, ametangulia kuupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma Biblia unashangaa. Amepona, anakutana mbele na vikwazo. Lakini aliyesababisha uponyaji huu watu wanataka kumuua. Soma 5:16 Yohana. Nataka uone ambapo wanadamu wako. Usifikiri ukifanya jema watu watasema na wewe umezidi. No, unatoa toa hela tu. Unawapa hapo watu.
Wewe ndio baba huruma hapa mtaani. Hujaona? Anaweza kuwa ni mke wako au mume wako. Anaweza kuwa ndugu yao kabisa. So 16.
Kitabu cha Yohana 16:5, Biblia inasema, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa aliyatenda hayo siku ya Sabato.
Unasikia? Kwa sababu watu kwa nini? Kwa nini umemponya? Maanake unapofanya jambo jema usitarajie watu wote kukuunga mkono. Tumeona kisa huyu mwanamke ameenda kwa Yesu, amempaka Mariamu ya kwake yeye, lakini watu wakachukia nafsini mwao, watu wakauzika, ingeliweza kuuzwa yakapewa maskini. Anamfanyiaje? Watu amefanya jema, sema mwacheni mwanamke huyu ametenda tendo jema. Anataka kutia moyo. Yesu amemponya mtu aliyeteseka miaka 38, lakini wakuhani wakamuuzi, wakachukia, wakataka kumuua kwa sababu ameponya mtu siku ya Sabato. Nini tunajifunza hapa? Nini tunajifunza hapa? Usiogope vitisho unapofanya mema. Amen. Usifikiri watu kuunga mkono watu. Usiogope. Nasema usiogope. Yesu atakutetea. Mwacheni, amefanya kama alivyoweza. Ametenda tendo jema, mwacheni. Mbona mnamsumbua huyu mwanamke? Mwacheni. Kwa lazima tujifunze kuelewa kwamba kuna wakati unapofanya jambo jema, wako watu watainuka, wako wanasema wewe bwana unajifanya unaombaomba sana. Usikate tamaa, usitishwe, usikatishwe tamaa na hayo masimango unayokutana nayo. Lakini mstari wa 17 na 18, hebu soma lingine pia uone. Tunaenda kumaliza.
Mstari wa 17 na 18, akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu.
Sikia. Sikia. Ehe. Nini unajifunza? Pia umejiita mtoto wa Mungu. Alifanya mtakatifu. Alifanya mtakatifu. Sio ile ya kwanza, wakataka kumweza amejiita mtoto nani? Wa Mungu. Na wao ulipotangaza wokovu, wokovu ni mapambano. Uliposema nimeokoka, lazima vita inuke kwenye ndoa, vita inuke kazini. Maana umesema mimi nimeokoka, nimempa Yesu maisha. Tarajia vikwazo kazini. Kuna watu mko mnaiba wote. Nakwambia hapana, siwezi kuiba tena. Tarajia vikwazo hapo. Kuna watu wanaiba ili waishi, wasema watoto wao. Alafu umeinuka wewe unasema hapana, mimi nitaandika ile ile. Ongeza sifuri hapo, nasema hapana, hapa siongezi sifuri, kama 100,000 100,000, ongeza sifuri mbili hapo ndugu yangu, utapata milioni. Anasema hapana, hapa ni 100,000 100,000. Usifikiri watakupenda, watataka kukuua, lakini usiogope, mtetezi wako hai atakuokoa hapo. Unapokutana na haya mengi, nataka nikukumbushe mtoto wa Mungu, kila ulipotangaza wokovu wa kweli, akiingia ndani yako, tarajia vita kutoka kwa ndugu zako, watu ambao walikuwa kuunga mkono, watu ambao walikuwa kwa kutia moyo kazini, wanainuka kubosi na shangaa from nowhere, ameanza kukasirikia, ameanza kukuchukia. Ni kwa sababu umesema mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu. Kweli yako itakupelekea pabaya. Ile kimuua Yesu, lakini usiogope, lakini usiogope, lakini usiogope. Unapokutana na watu wa namna hiyo, hawa watu bado wapo. Hata Stefano aliwaambia, alipozidi kuwaambia, sema wakachoma mioyo yao, wakang'ata meno, wakamkamata Stefano, wakapiga kwa mawe, lakini hawaangalii. Anasema naona Yesu amesimama, ameinuka mwana wa Adamu. Wakati unapitia changamoto, Yesu atainuka kwako. Simamia msimamo wako hata mwisho. Usiogope, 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 usiogope. Kama utaachwa, kama utatukanwa, utalala njaa na kusema ukweli, lala njaa na ukweli wako. Siku moja Yesu atainuka akupigie makofi. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa wakataka kumuua kwa sababu amejiita, sio tu kama amejiita mwana wa Mungu. Baba wenzee, wokovu ni gharama. Baba, wokovu ni gharama. Uwe tayari kupoteza marafiki, uwe tayari kupoteza vitu vyako na umaarufu wako.
Kwa sababu ya Kristo. Sio kama leo mitume umerahisisha. Leo nafikiri wokovu nilikuwa na magari. Nimeshuhudia. Fungulia Biblia, ready. Nabii, namshukuru Mungu. Yaani nilipokanyaga madhabahu hii, nilikuwa nauza 2000. Sasa hivi wateja kwamba na gari moja. Sima nikasikia anashuhudia anasema sasa hivi biashara yangu imekuwa ya nini? Anapeleka chibuku Uganda. Anamshukuru nabii, anapeleka chibuku wapi? Sasa hivi na gari tatu. Baba wenzio, kuwa na gari sio utakatifu. Kuwa na nyumba sio utakatifu. Ikiwa Bwana atanipa kwa utukufu wake. Haleluya. Lakini uwaya sio utakatifu, sio tiketi ya mbinguni. Yesu akasema, oh, una faida gani ukapata ulimwengu wote, ukapata hasara ya nafsi yako? Lazima mwanamke ujue hizi ni nyakati za hatari, ni nyakati za shida. Watu hupenda utukufu, watu hupenda heshima, wanajivunia heshima zao. Haya sio mambo ya muhimu. Mwambie watu habari ya uzima wa milele. Yesu anakaribia kurudi. Tengeneza maisha yako. Yesu yuko malangoni. Ulipotangaza wokovu, tarajia changamoto. Watainuka wachawi waloga watoto wako, lakini usiogope. Mungu atawaponya, Mungu atawaokoa. Piga Yesu makofi, haleluya. Wewe sio wa kwanza kutaka kuuawa. Yesu alipomponya tu. Uliposema nimeokoka, kuna mishale mingi Mungu hajakuonesha. Vikao vinakaa usiku na mchana wakuondoe. Hii madhabahu kuwepo hapa tu, watu walishaloga, wameloga na wataloga na wataloga, aondoke mtu na Yesu yupo hapa. Piga Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wako wanaopambana na madhabahu, wanapambana na aliyewaumba, wanapambana na Mungu mkubwa. Haupambani na sisi, unapambana na aliyeleta madhabahu hapa. Huyu ndio unapambana naye. Vita sio ya kwetu, vita ni ya mwenyewe. Simba wa kabila la Yuda, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Kama walikusema, mwambie Yesu, hawakuanza kwangu, wanakusema wewe. Yaani mwambie Yesu, usiwe na haraka. Akikupiga mwambie Yesu, hapana, sijapigwa mimi, umepigwa wewe kwa sababu yako. Nimelala njaa, ni wewe umelala njaa. Mwachie Yesu, maana kwa sababu yake. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona mtakatifu mwenzio anapita, mwambie ndio shujaa, umetangaza vita, huo ndio wokovu ulivyo. Simama usonge mbele uende. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amezungumza hapa mtumishi, beba godoro lako fanya nini? Uende. Safari bado. Ndio safari bado. Beba godoro lako, usiliache godoro lako. Unaweza usiliache godoro lako. Beba godoro lako fanya nini? Uende, ili watu waone. Haleluya. Ukatangaza wema wa Bwana. Godoro likukaa mahali hapo mbele na kubeba. Na yeye amekubeba miaka 30, na wewe libebe mpendwa. Leo umekaa miaka yote hapa unalala, na wewe libebe lipate ofa. Yesu mzuri. Yesu mzuri. Anajali hata godoro. Kwa hiyo sio bebe godoro lako wewe. Wewe nimekubeba miaka sasa unataka uliacha hapo. Vipi? Nibebe yeye nikapumzike. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona 19 ambao Mungu anazungumza kwa habari ya utukufu. Anaongea mambo mengi. Mimi nataka nimalize mstari wa ukisoma 19 anasema anafanya kazi hata sasa. Maana ukiwa na Mungu hata sasa Yesu anafanya kazi. Wewe ukiwa mtoto wake hata sasa anafanya nini? Ni wewe kusema mambo yatokee. Wewe si mtoto wa Mungu. Baba anafanya kazi hata sasa. Hata sasa anafanya kazi. Hata leo anafanya kazi. Hata leo anaponya. Ni wewe kuamini. Lakini mstari wa 43 pia anasema nimekuja kwa jina la Baba. Tunapozungumzia Yesu ndio Baba mwenyewe. Piga Yesu makofi. Aliposema ukawabatize kwa jina la Baba, alikuwa anamaanisha Yesu mwenyewe. Amen. Mimi nimekuja kwa jina la nani? La Baba. Kwa hiyo Baba anaitwa Yesu. Haleluya. Tusimame.